Na umevunjika mguu. Haleluya. Ukijiuliza sasa, mbona alikuwa ananikimbiza na panga? Kumbe alikuwa anakukimbiza akuletee panga lako. Mapito ya nguvu, somo linaanzia manini?
Mapito.
Maaskari. Tusome kitabu cha Timotheo.
Timotheo ya ngapi?
Timotheo wa pili
Sura.
sura ya pili, tutaanzia hapo. Sura ya pili mstari wa 3, 4, 5.
Naomba nisome. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema hivi. Kwenye Timotheo ya pili sura ya pili mstari wa 3 kuanzia, inasema ushiriki tabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu.
Ushiriki tabu pamoja na mimi kama askari wa Kristo Yesu.
Hakuna apigae vita ajitiae katika shughuli za dunia,
Hakuna anayepigana vita na yuko kwenye shughuli za dunia, yani anafanya biashara zake vizuri, analima mashamba yake vizuri, anafanya, yani kama umeamua kuwa askari lazima vya dunia vikukose.
ili umpendeze yeye aliyemwandika awe askari.
Eti ukafanye biashara zako alafu umpendeze yule aliyekuandika kuwa wewe askari.
Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji
Hata mtu akiwa anashindana katika michezo yoyote hapewi cheti au taji kama hajafanyaje,
asiposhindana kwa halali.
asiposhinda kwa halali. Kwa hiyo hata wewe ni askari, kama ni askari lazima uachane na vya dunia, na kama vya dunia bado na vitamani, bado wewe aliyekuandika kuwa askari hautawahi kumpendeza kamwe. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kama sisi tumeandikwa kwa askari, lazima tubadilike, maisha yetu yawe ya kama askari. Askari ameandikwa hapa Tanzania tuna jeshi la polisi, kuna jeshi wanajeshi wa wananchi. Ilo wote waliowaandika kwamba kuwa maaskari wanawatii na kufuata yale ambao maagizo wanaoagiza. Sasa kama walioandika wanadamu wa kawaida wanatii, je, sisi tulioandikwa ni kuwa wanajeshi wa Yesu, je, tunatii hivyo hivyo au tunang'ang'ana na kazi zetu? Unajua mimi nina watoto, watakula nini? Wewe unajua watoto watakula nini? Askari aliyeandikwa kuwa askari anaangalia watoto, anaangalia kazi yake. Sisi walokole tunakuja kukosea hapo. Hatuangalii kazi ya Mungu, tunaangalia kazi yetu zetu wenyewe, yani tunahangaikia hiyo. Lakini anasema kwamba kama aliyekuandika kuwa askari na ukaanza kujishughulisha na kazi zako, hautakuja kumfurahisha kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Basi tuendelee. Nitasoma hapa kama alivyoandika. Askari lazima awe jasiri tena shupavu, na kuna vitu vitatu ambavyo vinahitajika hapa: jasiri, shupavu na ushindi. Askari lazima unategemea vitu vingapi? Vitatu.
Kwanza wewe moja uwe jasiri kwa kupitia mapito yote yanayokutana nayo, uwe jasiri, ujue kwamba utayashindaje, kwa sababu unamtumikia Yesu, una uhakika wa kuyashinda. Lakini cha pili, uwe shupavu. Ukuwa shupavu ni kwamba hata kama mvua, hata kama jua, utaenda kanisani, utamwabudu Mungu wako. Ukimaliza ndio utaenda kwenye shughuli zako za kawaida. Haleluya.
Amina.
Alafu kingine, ushindi. Ushindi lazima uwe nao kabisa, kwamba hakika mimi lazima nishinde. Usitegemee kwamba ila kwa sababu tuko wengi. Hamko wengi, uko peke yako. Na aliyekuandika amekuandika kwa askari ukiwa peke yako. Hajatuandika tu jumla. Tungekuwa tunaitwa nyinyi, hatuitwi nyinyi, tunaitwa wewe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hatuitwi nyinyi au sisi au wale. Unaitwa wewe, ndiye uliyeitwa peke yako kwa jina lake. Kama unaitwa Yohana, uliitwa kama Yohana. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo askari lazima awe mtu wa namna gani? Jasiri, shupavu na kutegemea ushindi, au ni mshindi. Askari yote yule, hata kama tunaona maaskari hapa, wananchi wanapofanya fujo, wanapofanya chochote, wao wanategemea ni ushindi, hakuna biashara nyingine. Haijalishi nyinyi ni wengi kiasi gani, haijalishi maadui angekuwa wengi kiasi gani, askari lazima anatarajia ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amen.
Anaendelea kusema, kwa hiyo tunatakiwa tuwe tofauti na uovu.